Sikiliza, tuweke na ngumi, tuweke na ngumi. Na ngumi. Hivi, tunaenda hivi. Hiyo picha.
Cherehani kwenu na sio mgombea mwingine, lazima mtambue mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wagombea waliojitokeza kutia nia walikuwa wagombea 18. Katika wagombea 18, utaratibu wa Chama cha Mapinduzi ni kwenda kwenye kura za maoni. Katika kura za maoni, ndugu Cherehani aliweza kuongoza na wagombea wenzake viongozi walifuata. Baada ya mchakato ule, Chama cha Mapinduzi kina taratibu za kumpata mgombea. Kuna vikao mbalimbali ambavyo vinaanza kukaliwa ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka taifa. Vikao vyote vimempima, vimemchuja na vikamthibitisha Cherehani anatosha kuweza kuwaletea maendeleo. Kikao cha kwanza kilianza kamati ya siasa ya wilaya, ambayo hiyo kamati inaongozwa na mwenyekiti wetu huyu hapa wa wilaya. Naomba mumpigie makofi mwenyekiti. Huyu mzee yeye na wajumbe wake walimpima Cherehani kwa vipimo vikubwa, wakamchambua, wakaona anatosha kuleta maendeleo, wakampa ridhaa, wakampeleka katika kamati ya siasa ya mkoa ambayo inaongozwa na jembe letu na mneki mwenyekiti wa mkoa. Mpigieni makofi mwenyekiti wetu. Huyu mzee na wajumbe wenzake wakamchuja na kumpima, wakaona katika mkoa ametosha, wakamleta taifani kule. Kule taifani kuna kitu kinaitwa secretariat ya halmashauri kuu ya CCM ambayo inaongozwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Daniel Chongolo. Baada ya kukaa kikao kile, wakampima, wakamchuja, kamati za usalama na maadili wakajiridhisha huyu anatosha, wakampeleka kamati kuu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Mheshimiwa Rais baada ya kupokea jina la Cherehani akalitizama, na kamati kuu anakaa wajumbe wazito, makamu wa rais ni mjumbe, spika wa bunge ni mjumbe, waziri mkuu ni mjumbe, na vyombo vingine ambavyo vinahudumia serikali hii vikubwa vipo ndani humo. Vyombo vyote vikamthibitisha, vikampima, vikamchambua, vikasema Cherehani anatosha kwa Ushetu, na mpige makofi makubwa kwa Cherehani. CCM oye! Lakini Cherehani nimesema alikuwa na wagombea wenzake, naamini wako hapa. Ndugu yangu nakuomba mbele mara moja, wagombea ambao waligombea na Cherehani wako hapa, tumewaona hawa miamba. Njoo ukae kulia kwanza hapa, mimi mdogo mdogo niwe katikati hapa. CCM oye! Kwa hiyo baada ya mchakato hawa wote waligombea na ndugu Cherehani. Ndugu Cherehani, naomba nawe uje hapa mbele. Ndugu Cherehani huyu hawa aligombea nao, lakini kwa nini leo wako hapa? Ndugu yangu huyu amekuja kumuunga mkono Cherehani na ndugu yangu huyu amekuja kumuunga mkono Cherehani. Hii inathibitisha ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna demokrasia ya kweli, vyama vingine havina utaratibu. Na mpige makofi kwa CCM. CCM oye! Wangekuwa watu wengine, unadhani wangefika kumsapoti mtu ambaye wameshindana naye? Wasingekuja. Uongo kweli? Lakini hawa vijana wamekuja, na hii inathibitisha Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya viongozi wa kutumikia umma wa Tanzania. Naomba mkakae ndugu zangu, na tuwapongeze kwa makofi mengi. Hawa wana kesho kubwa kuliko leo. Usije ukashangaa miongoni mwao kuna mmoja anapewa majukumu ya kuhudumia watu kwa sababu wamekataa tamaa, wameamua kumsapoti ndugu yao. Lakini hoja zangu ni nini kwenu ndugu zangu? Chama chenye serikali ni Chama cha Mapinduzi. Chama kinachosimamia usalama wa nchi hii ni Chama cha Mapinduzi. Chama ambacho kinakuza uchumi wa taifa hili ni Chama cha Mapinduzi. Huwezi ukatofautisha CCM na maendeleo ya nchi hii. Hapa nimeambiwa kuna wachimbaji na nimepita nimeona kuna sehemu tulishuka pale kuna karasha linasagasaga mawe. Nikawa nazungumza na wale watu wakaniambia wanamshukuru Mheshimiwa Rais, kwani sasa hivi wanachimba bila usumbufu uliokuwepo zamani. Uongo kweli? CCM oye! Sasa jambo la kufanya ni moja. Kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemleta Cherehani kwenu wananchi, amemwamini akawaambia na muombeni Cherehani, wajibu wenu ni kumpa rais huyu Cherehani. Huyu Cherehani ana uwezo wa kufanya naye kazi Mheshimiwa Rais. Wachimbaji wadogo mkiwa na kero zenu, wa kuzibeba kero zenu kuzipeleka bungeni Ni Cherehani huyu, sio mwingine. Kina mama mkiwa na kero, wa kubeba shida zenu ni huyu Cherehani, sio mtu mwingine. Vijana wa bodaboda mkiwa na shida, wa kubeba shida zenu ni Cherehani, sio mtu mwingine. Huyu ana uwezo wa kuongea na rais moja kwa moja. Huyu ana uwezo wa kuongea na makamu wa rais moja kwa moja. Huyu ana uwezo wa kuongea na waziri wa madini Dr. Biteko moja kwa moja. Shida zenu zitakwenda kutatuliwa kwa haraka. Uongo kweli? Leo kuna vyama vimeweka wagombea. Vyama vimeweka wagombea na vinapita huku vinawaambia, vinaomba kura kwenu. Niwaambie ukweli, wanasema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Huyu mtu anayeomba ridhaa kwako umpe kura, kwanza hana rais katika chama chake, hana waziri mkuu katika chama chake, hana waziri katika chama chake, hana mkuu wa mkoa katika chama chake, hana mkuu wa wilaya katika chama chake. Hizo shida anampelekea nani? Hizo shida atazitatua nani? Wajibu wetu mkubwa niwaambie ndugu zangu, palipo na ukweli tunyooshe ukweli, palipo na siasa tuweke siasa. Cherehani huyu atakwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenu endapo mtamchagua na kumpa kura. CCM oye! Kwa sababu mbunge atakayeshinda hapa, kukiwa na shida ya leseni hapa, huyu ndo atamwambia Samia Suluhu Hassan kwamba Mheshimiwa Rais, wananchi wangu wana kero fulani. Huyu Cherehani ataweza, yule mwingine wa chama kile hawezi.
Cherehani Samia, Cherehani, Mama Samia oye!